Kulikoni asubuhi kwenye majumba ya watu?
Shemeji, ndugu yako ni mgonjwa sana na hapa alipo amelazwa hospitali.
Pamela, sasa umeshasema kwamba umempeleka hospitali. Huku kwetu unahitaji kitu gani sasa? Sikiliza, sisi msimamo wetu uko pale pale.
Shemeji, naomba yale mambo yote tuyaweke pembeni. Kwa sasa anahitaji sana msaada wenu.
Msaada upi anahitaji kutoka kwetu? Hivi una akili timamu wewe? Eti akili zako zinafanya kazi sawa sawa? Yaani sisi tuache kufanya shughuli zetu za kimaendeleo na za msingi ambazo zinatuletea faida, tuje tushiriki katika jambo ambalo halina faida juu yetu.
Shemeji, umefikia huko? Sawa, mimi nakwenda, lakini unapaswa kujua kuna fikra na utendaji.
Shenzi wewe. Hivi wewe ni mwenda wazimu eh? Hivi ni nani wa kumfundisha hayo mambo? Ni mimi unanifundisha? Eti fikra na utendaji. Wewe ni mshenzi eh? Sikiliza, siku nyingine usisubutu kukanyaga katika hii nyumba kwa ujinga wako huu. Pumbavu wewe.
Mke wangu, najua umebeba majukumu mazito sana, lakini nakuomba usikate tamaa.
Usijali kwa hilo mume wangu, kila jinsi ya sifa anastahiki Mwenyezi Mungu. Kutokana na hali uliokuja nayo hapa hospitali, siamini kabisa kama leo naweza kuzungumza na wewe.
Lakini mke wangu, napata wakati mgumu sana pindi ninapofikiria ndugu zangu.
Hilo lisikufikirishe mume wangu, kwa sababu dhumuni la Mwenyezi Mungu ni kutuweka mimi na wewe pamoja, kusaidiana katika hali yoyote ile.
Maneno yako yananipa matumaini mapya juu ya ugonjwa wangu, isipokuwa umakini unahitajika sana mke wangu juu ya mtoto wetu. Hata ikitokea kwamba nimetoweka duniani, basi hakikisha mtoto wetu anapata elimu bora ili fikra zake zisije kuwa za kipumbavu kama unavyoona ndugu zangu.
Usijali mume wangu, nimekuelewa. Muda umeshaisha, ngoja niende nje, nitarudi baadaye.
Kukuzuia usilie. Pengine kilio chako kinaweza kikapunguza mabaki na machungu uliokuwa nayo kwenye moyo wako.
Nitamwambia nini mwanangu? Nitamwambia nini? Mimi niambie. Nitamwangaliaje mimi? Mbona imekuwa mapema Mungu wangu. Daktari, mimi siwezi, nimekata tamaa.
Najua ulimpenda sana mumeo, lakini tambua ya kuwa sisi ni binadamu, hatuwezi tukaishi hapa duniani muda mrefu, ndio maana tunakufa. Kwa hiyo yakupasa wewe kama mwanamke kuwa mkakamavu na kuwa na mwenye nguvu.
Nadhani kwamba vitu kama mirathi alizoacha marehemu mpaka sasa vimeshahesabiwa. Kwa hiyo Kama ilivyokuwa mila na desturi ya kabila letu, familia kama familia tumemteua Bwana Bingo ndiye atakayekuwa msimamizi wa hii familia ya marehemu Lazaki.
Samahani ba mdogo, siwezi kuyapinga maamuzi ya familia. Lakini mbona jambo hili limekuwa la mapema sana? Hata 40 ya mume wangu bado haijafika.
Hivyo una akili timamu? 40 ifike ili iweje? Watu tumeacha mambo mengi ya msingi. Hivi kati yako wewe na sisi nani ambaye ana uchungu na ndugu yetu? Unapokuwa unaongea mambo acha kulopoka lopoka, imali tu tukusikilize. Ongea vitu vyenye hoja. Unaambiwa kitu kubali. Kwa nini unakuwa unalopoka lopoka uendi sawa na maamuzi ya kikao? Usituletee upumbavu wako. Tena tutaki kabisa. Kama unajiona ueleweki, usitusumbue.
Sakina, hapa sihitaji malumbano. Ninachohitaji huyu aelewe mila na desturi za kabila letu. Mama, Bingo hatoishia tu kuwa msimamizi katika hiyo familia, bali Bingo ndiye atakayekuwa mwanaume atakayekurithi wewe, kwa sababu ndiye mdogo wa marehemu. Bingo ndiye atakayeangalia hii familia katika hali ya usawa.
Hapana, haiwezekani. Kwa nini mnafanya maamuzi ya kibepari kiasi hicho? Hata machungu ya mume wangu bado hajaisha. Isitoshe huyo Bingo, huyu ni mtoto wa kaka yake. Kumwangalia, kumtazama, kumhudumia ni haki yake. Nilikuwa hospitali, wala sikuona mtu yoyote kati yenu anakuja hospitali kuniangalia. Nimemuuguza mume wangu mwenyewe na kunifia mikononi mwangu mwenyewe. Leo mnazungumzia mirathi na kurithiana? Hapana, hilo haliwezekani.
We mwanamke wewe, naomba nisikilize kwa makini. Naomba utambue kwamba mimi ambaye nimeitisha hichi kikao ni mtu mwenye akili zangu timamu, na uniheshimu kuwa mimi ni nani. Nasikiliza nikwambie, ambacho nakiamua mimi hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akapinga maamuzi yangu. Sasa umetaka itawezekana, hutaki itawezekana. Umenielewa? Ole wako. Nasema hivi, ole wako.
Hivi ni binadamu wa aina gani wewe? Kitu gani ambacho mimi nimekukosea? Au kitu gani ambacho mimi nimekifanya kwako kibaya wewe mpaka unanilipa haya? Unastahili kunifanyia hicho ambacho unachokifikiria wewe kwamba unataka kunifanyia. Haya, nifanyie sasa. Fanya! Tumedhamiria, fanya!
Pamela, sihitaji kelele zako ziendelee kunguruma ndani ya nyumba yangu. Hunijui eh? Kwani kuna kitu gani cha ajabu mpaka nyumba yangu ikose amani? Sikia, mimi sio mtu wa hivyo. Nitakuua. Pamela, unifahamu? Unachotakiwa kufahamu ni kwamba mimi sio mtu wa hivyo. Because I'm not a person playing with me. I'm not a person playing with me, Pamela. Wewe bado ni binti mbichi sana. Unahitaji kuwa na watu kama sisi ili uweze kupata huduma sahihi. Kwani kuna tatizo?
Stop. Usiniguse Bingo. Usiniguse.
Tena usinishike. Hiyo mikono yako iwe mwanzo na mwisho. Usiniguse. Alipoingia kaka yako na wewe ndio unataka kuingia. Usije ukajaribu tena siku nyingine. Mshenzi wewe. Mshenzi.
Mara nyingi nimezungumza na wewe kwa nahau na misemo juu ya jambo hili, lakini matarajio yamekuwa tofauti juu ya jambo husika. Pamela, moyo wangu umeshindwa kuvumilia katika jambo ambalo naona kabisa lina uwezo ndani yake. Siwezi kufuga panya katika debe la unga. Hivyo basi, kuanzia sasa sikuhitaji wewe pamoja na mtoto wako ndani ya hii nyumba.
Sawa, nitaondoka. Lakini nahitaji kukuuliza jambo moja tu. Unafahamu vipi kati ya fikra na utendaji? Najua hilo huwezi kunijibu. Na hilo ndilo linalokusumbua.
Maana yako ni nini?
Ili ufanye jambo jema kwa watu ni lazima ufikiri kwanza. Kwa maana fikra huleta vitendo sahihi. Ninachotaka ni kujua kitu kimoja kutoka kwako. Vipi haki ya mwanangu?
Wewe una kichaa? Akili zako zipo sawa sawa? Ni haki ipi unahitaji kutoka kwangu? Pamela, nimezungumza katika hali ya kawaida sana. Sihitaji malumbano na wewe. Hivyo basi, go. Pamela, go. Toka.
Naondoka baba, naondoka. Naondoka baba.
Pamoja na kuwa tuna matatizo mwanangu, lakini usipige mayowe wala kutoa machozi, maana kufanya hivyo ni ishara ya kukata tamaa mwanangu.
Ni kweli nimekata tamaa mama. Wakati mwingine najifikiria ni kitu gani nimemkosea Mwenyezi Mungu.
Hebu niangalie mimi mama yako, pamoja na matatizo yote nilionayo na ugonjwa unaosumbulia kwa muda mrefu, mpaka imefikia kuto kuhudhuria mazishi ya mkwe wangu Lazaki, lakini bado sijakata tamaa. Najua iko siku Mungu atanipa afya.
Kinachoniumiza zaidi mamangu, nikikuangalia mwanangu juzi karudishwa shuleni, pesa ya ada sina, na ameambiwa mpaka nitakapoitoa hiyo pesa ndipo aende shuleni, na mimi sina chanzo chochote mama cha kupata pesa. Kila kitu kimebaki kwenye himaya yao.
Sitaki unyanyue kinywa chako kugombania mirathi ya marehemu mume wako. Kama hiyo mirathi ni ya kwake na huyu mtoto ni wa kwake, iko siku uongo utajitenga na ukweli, na ukweli utadhihirika mwanangu.
Kwa hiyo atakuwa amekwenda wapi sasa? Maana tusije tukapata kesi jamani.
Atajua mwenyewe bwana. Kwani hata akifa sisi inatuhusu nini? Na akifa kwanza kwetu ndio itakuwa vizuri jamani. Ndio itakuwa furaha kwetu. Nafikiri hilo swala mimi naamini kwangu litakuwa ni zuri zaidi.
Unadhani atakuwa amekwenda wapi? Atakuwa amerudi tu kwa mama yake.
Lakini Bingo mwanangu, umefanya haraka kumuondoa.
Sasa unadhani tutawajibu nini kule kijijini? Maana walishaanza kuandaa pombe na ngoma za sherehe kwa ajili ya wewe kumlisi Pamela.
Mimi nadhani ba mdogo cha kufanya hilo isikupe tabu, nitajua jinsi gani ya kulimaliza.
Haya bwana wewe, nadhani hatuna muda wa kupoteza. Kila mtu ajue haki yake, tujue tunagawana vipi hivi vitu.
Sakina, mbona unakuwa na haraka sana na hili swala? Eh? Kwa kuwa tumeshamkabidhi Bingo, hebu tusubiri kwanza. Lakini Bingo, hebu kuwa makini sana na hili jambo. Umenielewa?
Hilo kwangu halina shida ba mdogo, na labda mimi niseme tu na niwaahidi kwamba kila kitu kitakwenda vizuri, lakini kubwa ambalo tunapaswa kuzingatia ni usiri. Ni usiri wa hili jambo ambalo tunataka kulifanya, kwa sababu kama mnavyojua huko kijijini taarifa zimeshaanza kutapakaa chini chini. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwe na mioyo ya kale, asije mmoja wetu akatokea kuwa msaliti. Kwa hiyo unajua hakuna mtu
Nitakuua. Nisikilize wewe mwanamke. Nikwambie nini hadi unielewe? Nikwambie nini? Salome, I'm going to kill you. Nakwenda kukuua Salome.
Nisamehe mume wangu.
Yaani baada ya kuonea huruma pesa zangu nazitafuta kwa tabu, kwa shida kwa ajili yako, unaenda kuwasaidia hao kenge maji hao, nguruwe mbuzi Katoliki hao. Subiri.
Nisamehe mume wangu.
Jimmy, nisamehe baba, nisamehe mimi. Usimdhuru mke wako kwa ajili yangu mimi. Chonde chonde baba, nisamehe. Nakuomba. Niko chini ya miguu yako Jimmy, naomba. Nakuomba, nakuomba.
Wewe kunguni, ingia ndani. Ingia ndani huko. Ingia ndani.
Lakini kilicho kikubwa ni kusameheana.
Ni kweli mama, lakini sio kwa mwanaume huyu. Sijui ni binadamu wa aina gani. Kwani kuna kosa gani mimi kukupatia wewe msaada? Inafikia wakati mpaka ananiogopesha. Itafika kipindi mimi nitachoka kwa haya mateso yake anayoyafanya.
Usijali mwanangu. Na pia usiogope kusikia mlio wa simba wala kumuona simba katika msitu, maana huo ndio ukamilifu wa msitu. Kwa hiyo na wewe usichoke kumwelimisha mume wako juu ya tabia zake anazozifanya.
Nashukuru sana mama kwa hekima zako. Vipi? Pamela ameshaenda kwenye mihangaiko yake?